Mtoto wangu amekuwa mistake.
Msipigane, msipigane,
Ha?
Sitaki tubishane na wewe.
msipigane, msipigane,
Sitaki tubishane na wewe.
Kwa nini unasema mtoto wangu ni mistake?
msipigane.
Sitaki tubishane na wewe.
Hmm?
Msipigane, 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 msipigane tafadhali.
Kwa nini?
Tafadhali.
Sitaki tubishane na wewe, unaona?
Sawa?
Mbona unasema mtoto wangu ni
Tafadhali.
Unaona hiyo heshima nakupea tu kidogo,
mistake?
Tafadhali msipigane, msipigane, msipigane.
eh? Heshima tu nakupea kidogo.
Hmm?
Bro, mwachilie. Mwachilie bro.
Heshima tu.
Kwa nini unasema mtoto wangu ni mistake?
Alafu liko tu hizi nimeeleza hii.
Eh. Na bado
Aya, tema yote, tema yote yenye ulikuwa utema.
Unafikiri kutoboka zaidi, toboka.
huyu mwanaume
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. Now, if it's the first time kufika hapa at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Remember to like this video, comment and share. So today, mkiangalia hapa kando yangu, niko na Ramsey na niko na bibi yake jamani. Sasa mimi nitasema vipi ni bibi yake, na wameweza kunitafuta hapa. They were not in good terms. Wanasumbuana, so wakaniita hapa nisikize. So nimetafuta hapa, tukatafuta place tukae tuweze kuongea, tujue on what to do. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho, usitoke, subscribe, like and share. Mambo vipi?
poa sana.
Mmekuja hapa mmebonda, mnataka kupigana, sio mnataka kupigania nini?
Yeye anaweza kuambia kulikuwa aje. Yeye anaweza kuambia kulikuwa aje kwanza.
Bro, mambo vipi?
Poa.
Umeniambia hapa bazeti kwako kunaungua, ukaniita hapa tuongee. So what's happening bro?
Hizo tu issue bro. Hizo tu hizo zenye zinaendelea. Pindi nilikuwa nimeshakwambia hizi videos post. Sasa venye ulipost.
So unajua mimi nimekuambia the first thing. Yao umeniambia nisipost. Hata sasa ukiona hapa the camera iko hapo, nimekuambia these things I have to do on camera. Si nimekuambia hivyo? So it's all outside the camera.
Yeah, ulisema lakini sasa unajua by the time ile time yenye ulitufumania tulijaribu kuongelesha tukiwa na ile chokora ingine hiyo yenye ilifanya maisha yangu ni kama saizi na yumba yumba. Tukakwambia usipost hizi video but ukapost.
Chokora yupi tena?
Sio malaya mwenye brother yangu alikuwa ameleta kwa nyumba huyo. Mwana sijui nani sijui. Mimi namuona tu kama malaya. So but wewe ukapost video ndio hizo.
So unajua bro, mimi lazima ningepost. It was shared na aliambia ni post. Unaona? So lazima ningepost. Singekataa eti niache kupost. Unaona?
Sasa unajua video ulipost, sikatai video ulipost. And tuko tuna right ya kupost. But sasa unaona pia mimi iliniharibia pakubwa zaidi. Pakubwa. Si kwa familia, si kwa ndoa. Iliharibu pakubwa.
So nikuulize, sijakuuliza jina, unaitwa nani?
Naitwa Michelle.
Michelle.
Mm.
Michelle, I think you watched the video nilifanyanga kwa channel yangu, si ndio?
Mm-hmm. Niliwatch.
Uliwatch, si ndio?
Mm.
So what's your take? Well, like ukidigest into your mind, what's your take?
Mimi kwanza nina hasira sana. Imagine babe, kazi yake ni like anatokanga kwa nyumba ananiambia ati anaenda job ama anaenda kutafuta kitu, unaona? Alafu akitoka hata kwa nyumba, imagine haachi kitu. Hakuna kitu hata anaacha kwa nyumba. Nasumbuka kwa nyumba, mi mwenyewe nijitafutie vile nitakula, na aliniweka kwa nyumba akisema ati atafanya nini, nitakuwa sawa, unaona? Like sasa hata mi sijui mbona anafanya hivyo, imagine. Mbona ananifanyia hivyo? Kwa nyumba ameniacha bure. Sahii hata sijui like rent hata hajalipa ya miezi 2. The past 2 months hajakuwa akilipa rent. Hmm? Mimi sahii like caretaker amekuja kwa nyumba anasema tufanye nini? Nyumba inafungwa.
Sasa sikia, sasa vitu za nyumba ulikuwa tu kuja useme mbele ya kamera.
Hmm? Lazima niseme. Kwa nini nisiseme? Nani nafaa alipe nyumba? Ni mimi ama ni wewe?
Sasa ilikuwa kuja useme mbele ya kamera.
Nani aliweka mwingine kwa nyumba?
Ilikuwa tu kuja uongee mbele ya kamera.
Nani aliweka mwingine kwa nyumba? Ni wewe ndio uliniita kwa nyumba yako ukasema nifanye nini? Nikae, tukae, tuanze ndoa, si ndio?
Wewe unafikiria pole pole.
Ati nafikiria pole pole, wewe ndio unafikiria haraka.
Sasa juu sasa nimekukosea, si ilikuwa tu vitu za nyumba ukuje useme mbele ya kamera ama
Lazima niziseme. Lazima niziseme. Mbona nisiseme? Kazi yako ni kutoka kwa nyumba, hakuna kitu unaacha kwa nyumba. Sasa hii mtoi hata imagine from morning unga yenye nilibaki nayo jana jioni ndio nimepikia mtoi uji. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mbona unanifanyia hivyo? Kama ni Sali unamtaka, unaona? Unaenda hadi unalala na Sali, mimi najiacha kwa nyumba na baridi. Ha?
Mi nisilale na mtu, wewe ulale na Sally huko nje, si ndio? Mbona? Mbona unanifanyia hivyo? You have to explain.
Bro, maneno ambayo anasema ni ya ukweli. Kwamba unatoka kwa nyumba, hubuy anything, unatoka unaenda. Is that true?
Yeye ndiye amesema, si mimi nimesema.
Yeah, okay, yeye ndiye amesema.
Yeah.
Anasema ni ukweli.
Mimi sioni kama ni ukweli.
Wewe huoni kama ni ukweli?
Mimi sioni kama.
Mbona huoni kama ni ukweli na anasema?
Huoni kama ni ukweli aje? Huoni kama ni ukweli aje? Mwenyewe uliniambia hadi nikatoka job yangu, nilikuwa nafanya job. Sasa hata panti nilibuy nikiwa job nikifanya ndio navaa. Hata hajui navaa panti size gani. Ni hivyo amekaa hapo hivyo. Ananiacha kwa nyumba bure, mi nikae njaa, mtoto wangu akae njaa juu yake. Juu yake. Inafaa useme kwa nini unanifanyia hivyo.
Bro, kwa nini unamfanyia hivyo?
Unajua one thing, kesi tumekuja naye hapa ni kesi tofauti. Na vitu zenye anataka kuanza kuleta mbele ya kamera, mimi zinanikasirisha.
Acha nikwambie bro. Bro, acha nikwambie everything anasema hapa asemi anything outside of this topic.
By that, okay, sawa. Yes,
Ako ndani vizuri kabisa, amefit in kabisa bro.
sasa vitu za nyumba, chakula, panti, sijui nini.
Majukumu ya mwanaume, hujui majukumu ya mwanaume.
Si uvae basi boxer zangu basi.
Nivae boxer zako juu mi nafaa,
Acha niwaambie tafadhali, tafadhali, tafadhali.
inafaa nivae boxer zako ama wewe ndio unafaa uko unanibaia nguo
Tafadhali.
Ukiona sikubai panti, si uvae boxer zangu.
za kuvaa. Nivae boxer zako.
Bro. Bro.
Mimi nimekuja hapa ni ujue ukweli. Ujue shemeji yangu ndiye alifanya nikafanya hiyo ujinga yote.
Cheki, tuko kwa kamera, tuko kwa kamera.
Na mbona ufanye hiyo ujinga yote imagine?
Mimi sikupenda kwangu.
Tuko kwa kamera.
Si kupenda kwako, si kupenda kwako aje? Kwa nini?
Bro.
Wewe pia wewe hata ni kama tu nilikuonea bahati kukupenda. Sasa vitu gani umekuja kuongea mbele ya kamera? Mambo ya panti, mambo ya kamia nini?
Lazima niongee ulimwengu ujue the kind of man, the kind of man I'm dating, the kind of man I'm married to. Huh? Kwa nini? Majukumu ya mwanaume, ulinitoa job, sasa sifanyi job.
Ulisema unaitwa nani? Ulisema unaitwa atoboka kila kitu.
Michelle, ulifanya niache job yangu. Naona. Ukasema utaniweka kwa nyumba tuishi vizuri. At first ukajifanya mzuri ndio niingie box yako. Saa hii umegeuka, Sally ni mzuri sana kunishinda.
Ni wife wa brother yake.
Na ni aifa brother yake, imagine.
Bro. Why do that? Mko na mtoto?
Tuko na mtoto na yeye.
Anashughulikianga mtoto?
Amshughuliki. Sasa hivi nimekwambia jana nilibaki na unga kidogo ndio nimekorogea mtoto uji.
Acha nikwambie kitu moja. Huyu bibi yangu ni kama borti moja ilifunguka.
Bro,
Ni
Sasa vitu gani anaongea?
ilifunga.
wewe ulinifunga hiyo bot. Unaona hiyo kitu unasema?
Sasa vitu gani unaongea? Vitu gani sasa unaongea?
Ulinifungua, ni wewe ulinifungua.
Vitu gani sasa unaongea?
So bro, acha nikwambie one thing. Kama amekuja hapa anaongea cha naongea, wacha aongee.
Sasa bro, sasa tuongee. Akuja juu kwa sasa vitu gani anaongea?
Yeah,
Nijue ukweli, ndio nataka nijue ukweli kwa nini unatoka kwa nyumba hata bila kuniachia kitu unaenda kwa Sally.
bro, wife wako unampenda?
Sasa vitu anaanza kuongea hata sinaona kama simpendi. Sasa anaongea vitu gani?
Ati unipendi. Na at first ulikuwa unasema unanipenda. Sasa hii imekuwa nini?
Sijakata, si nilikuwa nakwambia nakupenda, kitu vitu gani sasa unaongea mbele ya kamera? Mara
Si lazima niongee, niongee ndio ujulikane we ni mwanaume aina gani.
Si ni machungu bro. Unajua machungu inaweza fanya mtu aongee hivyo. Bro. Wacha nikuulize, ukiwa katika relationship meaning ulikuwa unamcheat?
mimi sikuwa namcheat.
Ulikuwa unafanya nini? Ukienda kwa Sally.
Sasa ngoja dem mwenyewe pia mwenyewe hata hajui kupeana vizuri.
Sijui, ndio Sally sasa ndio mzuri, Sally ndio mzuri.
Unamkula moja mzee. Sijasema Sally ni malaya, Sally ni malaya, mimi sijasema Sally ni
Lakini anajua
Sally amekuwa malaya
mzuri.
kupeana vizuri.
saa hii.
Yeah?
Lakini anajua kupeana vizuri.
At least anajua kukanda mtu mgongo vizuri. Huyu nakula moja, huyu nakula moja, kamelala hawezi tena amka.
Sally amekuwa mzuri.
Acha niwaambie tafadhali. Tuko on camera, sawa? Tuko on camera.
Sasa nini anakuja kuiambia watu wenye haziko?
So, acha niwaambie, eh? Tumekuja kusolve. Nasikia? Maneno yake
Hii kitu hata hatusolve. Yani mtu aniache kwa nyumba, aliniacha, alifanya nikaacha job yangu, nikuje nikae kwake.
Mimi vitu unaongea mbele ya kamera.
Sahi
Maji vitu unaongea mbele ya kamera zinanibo.
zinakuboa aje? Hazikuboa, bado hazijakuboa. Ndio zimeanza sasa, bado hazijakuboa vizuri.
Ilikuwa warm up.
Uniacha, eh?
Ilikuwa warm up. Ndio tunaanza sasa.
Ndio, eh?
Maji nitaamka hapa niende.
Ah ah bro.
Ukiamka uende, nitajua umeenda tu kwa Sali, sitajua umeenda mahali pengine, nitajua umeenda kwa Sali.
Hmm?
Juu huko ndio unashinda umeenda huko, sijui ni nini. Ama huyo Sali kwanza najua hata maybe ni dawa likukorogea. Na hiyo dawa itakuja kuisha, acha nikwambie.
Hmm? Itaisha.
Mimi hata siyuko na Sali.
Itaisha.
Mimi bro, mimi siyuko na Sali. Hata sijuzi tumekuwa na wewe hapa tukiwa tukivurugana na Sali. Nikamwambia hata pia mimi amenikosana pakubwa sana. Sasa vitu gani mtu anakuja kuniambia hapa sasa?
Huyo Sali, acha nikwambie, kama ni dawa alikuwekea bwanangu, kama ni dawa bwanangu aliwekea bwanangu atoke kwa nyumba, aniache hivyo, aniachanishe. Aki nakwambia, haki ya Mungu babe, hiyo dawa itaisha. Na itaisha soon, na utarudi tu kwangu, hakuna mahali utaenda.
Sasa hizi unaniita babe wakati ushaniaibisha hata sikubayengi suruali. Alafu uko tu busy unaniita babe.
Ndio. Si ndio? Kwani ulikuwa unataka nikuite nani?
Sasa basi hata basi niite mwanaume suruali basi. Juu umesema sikuprovide.
Hakuna kitu hata unaleta kwa nyumba, wewe tu ni
Sasa niite mwanaume suruali.
kia Mungu, na bado unaongea, na bado unaongea. Unajua hasira yenye niko nayo wewe kweli?
Bro.
Wewe una vitu umeongea hapa zinajenga.
Bro.
Si zinajenga, kwani zinafanya nini?
Bro. Acha nikwambie, ikifikia mtu anaongea hivyo ni juu chenye anapitia.
Bro pia. Wewe pia uko side ya huyu dem. Wewe uko aje 100% sure huyu dem anaongea ukweli.
Ah, acha nikwambie. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie the thing inaniudhi ni about like mko na mtoto.
Imagine, ako na mtoto na mimi, hakuna kitu analeta kwa nyumba.
Unaona?
Unataka nifanye aje?
Acha nikwambie kitu kimoja bro.
Unataka nifanye nini?
Acha nikwambie kitu kimoja. Huyu dem hata mimi sikuwa nimuoe. Huyo mtoto ako naye ndiye alifanya. Acha nikwambie sasa ukweli. Sasa juu umekuja hapa kuongea uchafu, acha nikwambie ukweli.
Sana umeamua pia uongee uchafu.
Acha niongee uchafu sasa.
Sawa, ongea.
Unaona huyo mtoto ndiye alifanya nikakuoa. Nikakuweka kwa nyumba. Na mimi kwenda kwa Sali, si kwenda kwa Sali juu nampenda. Sali ndiye alinitaka akaniseduce. Na mimi kulingana mimi ni mwanaume siwezi ondokea vitu hivi.
Sali alikutaka.
Unaona?
Mwanaume mwenye akili zake timamu. Sali anakutaka na unaingia box yake, si ndio?
Sali, hata kama Sali ni malaya lakini Sali ako na matako, uko na matako.
Hiyo ndio ilifanya ukaenda kwa Sali, si ndio? Huyo Sali nitampata tu, haina shida. Na tukimalizana hapa naenda moja kwa moja hadi kwake.
Bro.
Sikudanganyi.
Basi kama unataka kwenda kwa Sali fanya aje, ukifika pia kwa nyumba, beba mtoto wako, manguo zako, muende mwanzishe na Sali hiyo biashara anafanya.
Ehe.
So
Nitoke kwa nyumba na ni wewe ndio uliniweka kwa hiyo nyumba, si ndio?
Nimekuambia unaweza niachia mtoto, unaweza niachia mtoto alifanya nikakuoa.
Nitoke kwa Mtoto wangu, si ndio?
Naweza ni wako.
Mtoto wangu nikuachie.
Ni wewe ulijipea hiyo mimba.
Mwenye hata hujui anakula nini, hujui anavaa aje, hujui
Ni wewe ulijipea hiyo mimba. Ni wewe ulijipea hiyo mimba. Ni wewe ulijipea.
nilijipea. Na mbona ukishapeana huwezi saidiana vile?
Si mimi ndio mtoto ni wa mama, ni mama ni wa baba.
Ni mtoto ni wa mama.
Mtoto ni wa mama, mama ni wa baba.
Mtoto ni wa mama na ama ni wa baba.
Wewe ndio ulijipea mimba.
Oh, usinicheze.
wacha niwaambie. Wacha niwaambie here tumekuja tusolve.
Sasa anaongea vitu gani?
Sawa?
Bro pia unaona kama ni wewe mwanaume alafu dem nini anakuja kuongea vitu kama hizi kwa mbele ya kamera.
But wacha nikwambie, mbona unajua nisikize cha anaongea? Because kama mko na mtoto, alafu mimi sijampata akicheat yeye.
Imagine surely. Hata simu yangu sasa nikaileta, utapata ndani anything.
Issue imetoka kwako. Hmm?
Lakini yeye hata password yake ya simu sijui.
Anakuwa ameweka password.
Ameweka password kwa simu.
Sasa ujuli password ya simu yangu nataka kufanyia nini? Wewe nilikuwa
Ameweka password kwa simu, hata ni heri angechukua pin ya M-Pesa akuwe nayo. Sasa hii ameweka password kwa simu, siwezi access anything. Ameweka password hadi WhatsApp, siwezi ingia WhatsApp yake.
Ako allow ushike simu.
Ni allow wapi?
Bro, ni ukweli.
Kazi yake ni kukaa hapo kwenda kwa Sali. Na hakuna, hana akili huyu mwanaume huyu.
nikuulize swali bro. Wewe ndio una akili. Venye tu nimekuambia bolt moja ilifunga kwa akili yako.
Vile ilifunguka tu kwa yako na ndio pia vile ilifunguka kwa yangu.
Hivyo. Alafu liko tu hizi nimeeleza hii.
Na bado
Aya, tema yote yenye ulikuwa utema.
Unafikiri kutoboka zaidi, toboka.
huyu mwanaume kitu inaniuma kwanza. Hata I wish boli yangu, wacha
Sasa unaeleza nini?
Sasa bro,
nikwambie.
Unaeleza nini sasa?
Boli yangu, I wish
wacha ongea.
Sasa anaeleza nini?
Wacha ongea, wacha ongea bro.
mara ya kwanza vile nilijua unaniambia mtoto wewe ndio ulinipea mimba, unasikia?
Wacha ongea. Wacha ongea bro.
Hiyo mimba kwanza hata ningejua ningeitoa haraka sana.
Shikana na Sali, Sali anajua kutoa mimba.
Hata
Sali anajua tunatoanga na mimba basi.
Tulia bro, tulia ongea. Sawa.
Sasa nini anaeleza mbele ya
Mtoto huwezi
Wacha
kamera?
mprovidea, mtoto wangu anateseka juu yako.
ongea bro. Wacha nikwambie. Unajua mbona nyamaza ongea?
Mtoto wangu anateseka juu yako.
Unajua mbona acha ongea? Because bro ufanye kitu kizuri. Kama uko na wife, mbona ungetulia na wife?
Imagine surely ananifanyia hivyo.
Unajua bro, acha nikwambie kitu moja. Sali mimi sikumtaka. Sali alinitaka.
Sasa mbona utakwe na utakike na bibi yako wako?
Huyu nimekwambia ukikula huyu
Kwani ni nini Salia nakupeanga yenye mimi sikupei?
nimekwambia wewe, acha nikwambie ukweli. Nikikulanga moja, sina naona nakwambia sitaki ya pili. Juu inakataa kusimama hapa itakuwa imeisha.
Basi ungeniambia mapema hata before tuoane. Mbona ulikuwa unanidanganya ukiniweka kwa nyumba yako ndio sababu unaniambia hivyo? Imefika saa hii Salia amekuwa mzuri, mi sasa saa hii nimewekwa.
Kwanza hata sasa unaona hiyo utoto uko naye mbele ya kamera. Hadi imefanya hata saa hizo utoe manguo simama hapa uchi. Siwezi hata mbao mbele ya Mwenyezi Mungu. Juu unaongea ujinga.
Yaani
Bro,
Unaongea ujinga.
imefika hiyo extent uniambie hivyo.
bro, bro.
Imefika hiyo extent uniambie hivyo.
Walai unaongea juu unaongea ujinga.
Cheki, cheki.
Unaongea ujinga mbele ya kamera.
Cheki. Wacha kuaibishana. Hatuko hapa kuaibishana.
Ujinga gani? Ujinga gani? Na unajua, acha nikwambie.
Sawa?
Ah.
Ukweli naumiza. Ukweli naumiza. Hakuna kitu unaleta kwa nyumba, sasa unasema wewe.
Yesu unajua mimi huwa sipointiwi.
Upointiwi nini? You are nothing. Upointiwi nini?
Bro, bro.
Hey.
Wife ametoboka hapa kila kitu.
Sasa vitu gani anaongea? Bro, unajua kweli mtu kama akonomo ama huyu jamaa huyu, unajua kweli, unajua kuna time wamesema Mathare wamekimbia, watu wamekimbia.
Wacha nikwambie.
Mimi nashuku wewe.
Ni mimi mmoja wao nilikimbia huko.
Basi.
Bro, wacha niwaambie kitu moja tafadhali.
Juu ni wewe ndio ulifanya nikakuwa mwenda wazimu.
Wacha niwaambie. Wacha niwaambie kitu moja. Sawa? Tafadhali msiaibishane hivyo.
Alafu kumeka, unajua kumeka tu sura ya kazi tu hivi.
Mnaibishana sana. Wacha niwaambie. Tumekuja hapa.
Na nimeweka sura ya kazi, kwani ulikuwa unataka niweke sura ya kuchekacheka nichekecheke na wewe?
Acha niwaambie.
Nichekecheke na wewe, uchekecheke na Sali mwenye unachekacheka na yeye. Sali unampea mara. Enda umpe hata mara 10, unasikia? Enda umpe mara 10. Lakini mwishowe utatoka tu kwa huyo Sali urudi kwangu.
Hata sasa sikutaki.
Na wacha nikwambie. Hiyo pesa yenye umeshindwa kulipa rent. Nitalipa hiyo rent na saa hii tukitoka hapa naenda kuchukua vitu zako utazipatia hapo chini. Unasikia ground?
Ati vitu zangu.
Utule tunguo twako tenye tuko hapo kwa nyumba na ujue umesema nitoke. Sasa mimi sitoki. Unasikia? Ni wewe ndio unaenda kutoka.
Acha nikuulize.
Utapata tu vitu twako hapo chini, sikudanganyi.
Acha nikuulize. Kwani unamlipia rent? Alipangi rent?
Huyu mtu imagine hajalipa rent mara sasa ni miezi 2 hajalipa rent. Kiateka anashinda kila wakati amekuja kutunokia kwa mlango. Hajalipa rent. Sasa saa hii nimeamua I'm going to pay the rent for the 2 months. Unaona? Na juu amesema mimi nitoke. Mimi sitoki. Niende atatoka aende kwa huyo Sali wake.
Bro, niongee nikwambie, niongee ukweli.
Sinisikia ako na kazi. Aha.
Acha nikwambie ukweli. Huyu mwanamke anasema hafanyi kazi, si ndio? Lakini anajipiga hapa kifua, anaenda kulipa rent hii ya miezi 2.
Acha nikuambie.
Nyamaza, ona, utanyamaza, utanyamaza.
Acha nikuambie. Unaona vile unaendanga kwa Sali?
Sikiza, utanyamaza.
Ah, wacha niwaambie.
Ha?
Mimi maji nakupiga.
Sitaki mpigane. Bro, hapana. Sitakubali upige mwanamke hapa kwa show. Sitaki hivyo bro.
Kama unataka tupigane, hata pia mimi najua kupigana tu. Usi unanijua? Hata pia mimi ulisema mimi ni mwenda wazimu na mwenda wazimu pia anajua kupigana.
Wacha niwaambie. Wacha niwaambie.
Acha nikwambie, nitakupiga hadi ushangae.
Sitaki mpigane. Cheki. Sitaki mpigane. Sitaki mpigane tafadhali. We, jamani. Bro. Eh?
Bro, acha nikwambie kitu moja.
Eh?
Una nini ya kuongea mbele ya wanaume? Mwanaume huwezi baia mwanamke suruali, huwezi mletea chakula kwa nyumba, alafu nasema nini? Enda kwa Sali, Sali juu bwanake anafanya kazi ng'ambo, mnakula pesa yake.
Bro, acha nikuulize swali. Bro, acha nikuulize swali.
Acha nikwambie, hiyo pesa itaisha, itaisha tu.
Fans tafadhali tafuteni earphones. Juu we.
Unaona,
Ha?
Hiyo pesa itaisha.
acha nikwambie kitu.
Ha?
Si chakula cha mpika ukiona chakula chenye umepika.
Hiyo pesa itaisha. Vitu zako utapata chini, unasikia? Vitu zako utapata hapo ground, unasikia? Hiyo pesa itaisha na utarudi tu, utarudi kwa hii nyumba.
Sasa
Hii yenye umetoka, utarudi. Hii yenye unaenda unaingia mara moja, si ndio?
nikwambie kitu. Nikwambie kitu yenye hujui.
Una relax.
Nikwambie kitu yenye hujui.
Juu acha kuniambia, utaniambia nini? Utaongea nini mbele ya wanaume?
Bro, nikwambie kitu yenye hajui.
Aha.
Niko na nyumba ingine mahali, imagine.
Hata kama uko na hiyo nyumba ingine,
Juu niliona siwezi, unajua hata ukipika chakula kitamu ndio huwa kinakaviwa bro.
acha nikuulize, acha nikuulize.
Unaona ukipika chakula kitamu ndio unakava.
Ha?
Sasa wewe hata haina haja nikae na wewe juu by that unipe appetite.
Bro, unataka kumruka?
Si ati namruka, namwambia tu kweli anipe.
Si mko na mtoto?
Hiyo mtoto wangu anipe.
Ah, utakuwa umefanya?
Mtoto wako naye siwezi kupea. Ni mtoto wako, sasa hii ni mtoto wako, si ndio? Akilala njaa si mtoto wako. Unajua vile anakula?
Bro, usizime tu nini juu huyu demu sasa anaongea vitu gani?
Unajua vile anakula?
Anaongea vitu gani? Unaongea vitu gani?
Sinaongea. Kwani ndugu unasikia naongea nini? Am I talking soil or what? What am I talking? Nakwambia, unasikia?
Acha nikwambie.
Unaniaibisha hata ukiongea kizungu.
Sikuaibishi, bado sijakuaibisha na ndio nataka kuaibisha vizuri sana. Unasema ni mtoto wako, si ndio? Vile ulinipea mimba, hujui hata huyu mtoto anakula aje, hujui mtoto anavaa aje.
Ilikuwa tu mistake hiyo mimba hata.
Mistake. Mistake sasa unasema ni mtoto wako. Mistake my foot.
Na sijui hata sijui namkianga mkono gani.
Naamkianga mkono gani? Ukinichukua ulikuwa unajua naamkia mkono gani? Yaani, babe umesema mtoto wangu ni mistake, si ndio?
Mimi hata usiniite babe.
Mtoto wangu ni mistake.
Usiniite babe.
Mtoto wangu amekuwa mistake. Vile ulikuwa unanilalia, unasikia vile ulikuwa unanilalia.
Niache.
Check, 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 tafadhali, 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 kaa chini, kaa chini, tafadhali, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Vile ulikuwa unanilalia ukisema mtoto wangu ni mistake. Sasa hii ndio unasema mtoto wangu ni mistake. Ha? Sasa hii ndio unasema mtoto wangu ni mistake.
Eh? Please, please, kaa chini. Sitaki vita.
Ukinilalia. Ukisikia vizuri sasa hii mtoto wangu ni amekuwa mistake.
Bro, Ah ah.
Ona bro. Wewe baki nao wendawazimu wako.
Bro, kaa chini tuongee.
Huyu ni mwendawazimu tu wa Mathare bro.
Kaa chini, kaa
Sasa
Sasa hii mtoto
chini tuongee.
nakaa ni solve
wangu ni
Kaa chini
nini?
mistake.
tuongee.
Sasa hii mtoto wangu amekuwa
Ah
Ona
mistake.
ah, msipigane, msipigane,
Mtoto wangu amekuwa mistake. Ha?
sitaki tubishane na wewe.
msipigane, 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 msipigane,
Sitaki tubishane na
Kwa nini
msipigane.
wewe.
Ah ah, msipigane,
unasema mtoto wangu ni mistake?
Sitaki tubishane na wewe.
msipigane, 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 msipigane tafadhali.
Kwa nini?
Tafadhali.
Sitaki tubishane na wewe, unaona?
Sawa.
Mbona unasema mtoto wangu ni
Tafadhali. Ah ah.
Unaona hiyo heshima nakupea tu kidogo.
mistake?
Tafadhali msipigane, msipigane, msipigane.
Eh? Heshima tu nakupea kidogo.
Bro, mwachilie. Mwachilie bro.
Heshima tu.
Kwa nini unasema mtoto wangu ni mistake?
Ah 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 ah, tafadhali.
Ah? Hiyo kitu inaniuma sana.
Ah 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 ah, sawa.
Kwa nini unasema mtoto wangu ni mistake?
Acha, acha. Wacha, wacha, wacha tafadhali. Tafadhali, wacha vita tafadhali. Bro, mwachilie, mwachilie bro.
Bro, acha tu mimi niondoke.
Sawa, toka tutaongea bro. Toka tutaongea. Sitaki mpigane. Tafadhali. Tafadhali, sitaki vita. Kaa chini tuongee. Kaa chini.
Siku yako itafika.
Kaa chini, kaa chini tuongee. Ametoka. Ameenda, kaa chini.
Ninitia mtoto wangu mistake.
Usijali, inakuanga hivyo. Sawa. We'll solve kila kitu na sawa, sawa.
Sawa.
So, guys, wacha nimalizie show hapa because it's not a good thing. So, keep tuned.